Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ESMA pamoja na AALIYAH. Leo bwana ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake AALIYAH, anatimiza miaka kadhaa katika maisha yake. So leo bwana anasherehekea kuzaliwa kwake siku kama ya leo. Mdada huyu alikuja duniani so beautiful kweli kweli, mzuri kweli kweli. Sasa ESMA bwana ameweza kufanya kitu kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa sababu tunaonaga pia jinsi ambavyo AALIYAH anajitoa kwenye matukio tofauti tofauti ya ESMA. Tuliona juzi hapo ambapo mtoto wa ESMA Taraji alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. AALIYAH alikuwepo, lakini vile vile kwenye birthday ya Mama Dangote AALIYAH alikuwepo, na AALIYAH akionekana basi ZUCHU kumpata pale ni kazi. Ndio maana sasa watu wengine wanakuwa wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba inawezekana basi hawa watu wakawa wanampenda tu AALIYAH, lakini ZUCHU hawampendi. Kwa nini kwenye matukio ambayo AALIYAH anakuwepo ZUCHU haji? Unaona bwana. Na kwenye matukio ambayo ZUCHU anakuwepo basi AALIYAH anajitenga kweli kweli, anakuwa hayuko pamoja na watu wengine, anakuwa hasogeleani kabisa na ZUCHU. Unaona bwana. Ndio maana sasa watu wanasema kwamba inawezekana basi kuna kabifu ambako kanaendelea kati ya AALIYAH pamoja na ZUCHU. Tuachane na hayo, twende kwenye kitu ambacho ameweza kumfanyia ESMA AALIYAH kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. ESMA bwana akaja kuposti hapa picha tatu ambazo zinamuonesha akiwa yeye pamoja na AALIYAH, alafu anakuja na kusema kwamba heri ya kuzaliwa kijuso wangu cha kulialia, maisha marefu yenye baraka tele kwako AALIYAH. Anasema heri ya kuzaliwa kijuso wangu wa kulialia. Manake ni kwamba AALIYAH ni kidogo tu analia kama jina lake lilivyo. AALIYAH ni mtu ambaye anapenda sana kulia, ana moyo mwepesi. Yaani yeye ukimsema tu kidogo unashangaa tayari machozi yameshaanza kumiminika. Ndivyo alivyo, ndivyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Juma Lokole hapa akaja akaweka emoji ya love. Lakini vile vile huyu hapa anajiita NSB_Mons akaja akasema happy birthday AALIYAH. Zedi Twaha akaja akasema mke wa Chibu huyo nampenda sana. Huyu hapa anajiita Irakoze akaja akasema kwamba mkiamua kitu mnaamua kweli kweli. Unaona bwana, watu bado wanaamini kwamba hii familia inamkubali AALIYAH kuliko ZUCHU. Ndio maana wako karibu sana na AALIYAH kuliko ZUCHU. Kwamba bwana wanataka Diamond Platnumz amoe AALIYAH na sio ZUCHU. Lakini sasa Diamond Platnumz kashafika kafikika kwa ZUCHU. Watu wanasema kwamba achana na penzi la Kipemba. Cheza na vyote usicheze na penzi la Wazanzibar. Chezea huku Tanga wapi pote huko pita, lakini usicheze na penzi la Wazanzibar. Wanasema wale watu wakisha kushika uwezi kuchomoka. Wanasema si dawa bali ni viuno kitandani. Si dawa bali ni mapenzi ya dhati ambayo wanafundwa wakafundika. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa ZUCHU waga wanamuona ni mdada fulani hivi ambaye kafundwa kafundika, mtoto wa Kizanzibari ambaye akiukweli mwanaume si wa kumwacha hovyo kizembe. Haya maneno bwana alisemaga sana Faima kipindi kile huko na Rayvanny kwamba yeye bwana si wa kuachwa, lakini mwisho wa siku yeye na utanga wake Rayvanny alikuja akachomoa. Kwa hiyo muda mwingine bwana kujisifia mkoa, kujisifia sehemu uliotoka, naonaga ni kama hamna kila kitu, kwa sababu pia wanasema kwamba yule unakuta ni fundi kabisa, waga si mtu wa kujisifia. Ila ukikuta mtu anajisifia kweli kweli, basi jua huyo hamna kitu kitandani au hamna kitu kwenye mapenzi. Ni watu wanasemaga hivyo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba analiagaliaga nini? Analiliaga nini huyo AALIYAH mpaka unasema kijuso wangu wa kulialia happy birthday. Uishi miaka mingi, Mungu akuongoze. Analiagaliaga nini huyo? Yakaja akasema kwamba enzi hizo kinakula kinarukaruka kwa sababu kwamba happy birthday AALIYAH.
Kwa sababu kwamba wakati huu sio wa kwenda saluni na kusukwa vibaya tena. Tufollow kwenye page yetu Msusi ni kusuke vizuri. Mwingine sasa kwamba mtu na wifi yake, kwa sababu kwamba anasubiri ZUCHU amposti. Kwa sababu kwamba kama wewe ni msusi tembelea page yetu. Kwa sababu kwamba watu na wifi zao bwana. Mwingine sasa kwamba huwa analilia nini sasa? Jamani, happy birthday girl wetu. Kwa sababu kwamba anamliliaga nani, Chibu au? Hiyo mwingine akaja akasema hii familia bwana hii hapana yuse. Kwanza wanafiki, alafu sijajua Mondi akija kuoa atoa mwanamke wa aina gani ili akubarike kwenye watu wote. Anasema yote wanafanya kumuumiza ZUCHU. Kwamba Diamond Platnumz bwana sijui aje aoe mwanamke wa aina gani ili akubariki kwa familia yote. Kwa sababu sasa hivi wanamtumia AALIYAH kama kumuumiza ZUCHU. Ndio maana sasa huyu anasema kwamba hii familia hapana jamani. Na mambo na vijambo. Mwingine sasa kwamba familia zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu hizi duniani, kwamba hizi ndio familia zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Okay. Kwa sababu kwamba kulia tena na wakati kashikwa makono matatu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mume wake atuambie, kwa sababu kwamba jamani natafuta mwanaume yeyote wa kunioa, maana nazeeka na nyumbani nimepunguza vigezo. Kwamba maana nazeekea nyumbani nimepunguza vigezo, sasa hivi nataka mwanaume yeyote. Mwingine akaja akasema kwamba magonjwa yasiyoambukizwa ni changamoto kubwa sana, yasiyoambukiza ni changamoto kubwa sana kwa wengi na ukatisha ndoto zao za mapema sana, hasa vijana. Ila ndoto yako ilifanikiwa ni lazima uwe na afya njema. Okay. Sasa kwamba I like to touch myself where I can't. Ngasa kwamba hicho kikomwe sasa du. Kwa sababu kwamba namliliaga nani mama, namliliaga Chibu au? Kwa sababu kwamba huyu anaonekana mstaarabu sana yani. Mwingine akaja akasema hi ESMA, kwenye mapenzi wifi yako ndo kila kitu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.